Na tukisonga mbele ni kwamba Wakenya wamempa Rais Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua alama ya utendakazi ya D, huku akimpongeza Waziri wa Usalama Kithure Kindiki na kumpa alama ya B. Ni kwa mujibu wa ripoti ya Infotrak iliyotolewa hii leo. Aidha, Wakenya wameipa afisi ya upinzani na idara ya mahakama alama ya chini ya D. Hii hapa taarifa hiyo.
Meneja wa operesheni za uwanjani wa Infotrak Jovin Wanyingo alitoa uchambuzi wa kina wa viwango vya utendaji wa taasisi kuu za Kenya, akibainisha hali ya utawala nchini. Katika ripoti yake, Wanyingo alisisitiza kutoridhishwa kwa Wakenya na utendaji wa rais, akisema kuwa Rais Ruto alipata alama ya D. Ruto alipata kiwango cha jumla cha asilimia 46 ambayo imeshuka kidogo kutoka utafiti uliopita. Utendaji wake ulitathminiwa kulingana na mawasiliano yake na umma, utekelezaji wa majukumu, kushughulikia masuala ya kitaifa na kuboresha utendaji wa ofisi, huku akipata asilimia 48, 47, 45 na 44 mtawalia. Naibu wa Rais Gachagua pia alipata alama ya D akipata wastani wa asilimia 42.
The president has a score of a D. And if you check through the various, this D has been brought together by different aspects that we ask Kenyans to rate the president on. And the first thing is on the aspect of communicating to Kenyans what he's doing as the president, and there you get a mean score of 48%. When it comes to the ability or the competence or ability to deliver on the assigned task to him as our head of state, he has a 47%.
Uchambuzi huo pia ulijumuisha mawaziri ukionyesha kuwa walipata wastani wa alama ya utendaji wa asilimia 44 kati ya mawaziri 23. Wenye viwango vya juu walikuwa Profesa Kithure Kindiki wa mambo ya ndani akiwa na alama ya B, akifuatiwa na waziri wa michezo Ababu Namwamba mwenye asilimia 51, naye waziri wa teknolojia Eliud Owalo pamoja na Soipan Tuya wa mazingira waliopata asilimia 50. Waliofanya vibaya zaidi walikuwa Mheshimiwa Mithika Linturi wa kilimo, David Chirchir wa nishati na Alice Wahome wa makazi na ardhi, wote wakipata daraja ya E.
We can report that in terms of the overall performance of the CSS, they still have that uniform number of D as their principals because they have an average of 44%, the 23 of them. But suffice to say, we can mention that the top three cabinet secretaries that scores a bit high, there's only one with a B, I mean score of B, of 60%, that is Professor Kindiki of Interior. Then, of course, followed by the Cabinet Secretary, Honorable Ababu Namwamba, was a 51%, scoring C. Then the rest, of course, if we look at the top three tier, we have Honorable Eliud Owalo, a tie with the Honorable Soipan Tuya and Honorable Aden Duale.
Utafiti huo pia ulionyesha hali ya utendaji wa taasisi nyingine muhimu kama vile upinzani na idara ya mahakama. Upinzani ulipata alama ya jumla ya utendaji ya asilimia 47, alama iliyo chini ya wastani. Idara ya mahakama ilifuata kwa karibu na alama ya asilimia 46. Kwa kuunganisha bunge la seneti na bunge la taifa, alama ya utendaji ilikuwa asilimia 42. Wastani wa taasisi hizi tatu ulitoa alama ya asilimia 45 ambayo ni sawa na daraja la D. Ian Githuku, Dira ya Hope.